Baada ya kufanya vizuri kwenye game na kutengeneza hit song kibao kama Utanipenda pamoja na collaboration nyingi sana ambazo zilimsaidia kumjenga yeye pamoja na wasanii wengine, na baada ya hapo akatulia kimya na kupotea kabisa kwenye game kwa muda wa mwaka mmoja, na watu kuongea mambo kibao kwamba Darassa amepotea, Darassa sasa hivi anatumia dawa za kulevya, wengine wakasema kwamba Darassa amelogwa, lakini sio kweli, kumbe Darassa yupo na alikuwa yuko studio kwa ajili ya kuandaa kazi zake. Disemba 10 mwaka 2018, Darassa kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti kwa mara ya kwanza baada ya kutotumia akaunti yake ya Instagram kwa muda wa mwaka mmoja. Darassa aliposti kipande cha video anashuka katika gari la Fire akisalimiana pamoja na wafanyakazi wa Fire, na chini akaandika, kivuli changu ujanja kukimbia nitaanzia wapi? Haya haya, kumekucha. Aliyeulizia mambo yako kati kati, tagi rafiki zetu, waambie watu wetu kama tuko live kwenye mtandao, akiwajulisha kwamba yeye sasa hivi amerudi kwenye game na watu watarajie tena vitu vingine kutoka kwa Darassa. Na kuishia hapo, akaposti picha nyingine akiweko kwenye gari na kuandika, niko online, unataka kuchati? I'm not finishing, I just getting started. Kwa mara ya mwisho tagi rafiki zetu, waambie watu wetu tuko live kwenye mitandao. Na finally siku ya leo Darassa kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti kipande kidogo cha video na kuandika, the waiting is over. Hapa leo kuna zawadi mbili kwa watu wangu msimu huu wa sikukuu. Wote tunajua utaratibu duniani kote, ladies first. So naweka hii kwanza. Mchana tune your favorite station, your favorite channel. Kwa sasa link on my bio. Hicho ni kipande cha video ambacho Darassa alishare kupitia ukurasa wake wa Instagram, na video tayari ishafanyika na audio imetengenezwa na Aba Process, na kuna sauti humo ndani za Mimi Mars kwa sababu pia amemtagi Mimi Mars katika posti yake. Darassa alianza game kupitia nyimbo ya Sikati Tamaa ambayo aliimba na Ben Pol, moja kati ya ngoma ambazo zilifanya vizuri sana kwa kipindi hiko, kwa sababu ni nyimbo ambayo iliongelea kuhusu maisha halisi pamoja na inspiration kwa vijana wafanye kazi na wasije kukata tamaa. Na Darassa aliendelea na mziki, akaja akastop na kurudi tena kwenye game na kuachia hit song kama Too Much, aliachia nyimbo nyingine inaitwa Utanipenda, na finally akaja kuachia nyimbo ya Mziki akiwa na Ben Pol ambayo ni moja kati ya nyimbo kubwa katika mziki wa Bongo Flava kwa mwaka 2017. Ndani ya miaka miwili nyimbo hiyo imetazamwa na watu milioni 13. Nafikiri hii ndiyo nyimbo ya hip hop katika mziki wa Bongo Flava ambayo imetazamwa sana na watu wengi kuliko nyimbo zote za hip hop, ambapo Darassa aliimba na Ben Pol na video ilitengenezwa na Nskana, wakati kwenye audio ilisimamiwa na Aba Process. Na Darassa aliendelea kaja kuachia video ya Hasara Lo ambayo video yake ilifanyika kule Zanzibar, ilihit lakini sio kama mziki. Ndani ya mwaka mmoja video ilitazamwa na watu milioni 3.3, yani milioni 3 na laki 3. Na ngoma nyingine kama Too Much imetazamwa na watu milioni 3.4 ndani ya miaka miwili. So Darassa amerudi tena, ni nyimbo nyingine ambayo inaitwa Tofauti, ambayo mpaka sasa ameachia audio na ifikapo jioni atakuwa ameachia video kupitia YouTube channel yake. Tuone nyimbo hii ya Tofauti kama itakuwa kubwa zaidi ya mziki ama Hasara Lo ama Tamaa ama Too Much. Na watu wengi sana wamemisi Darassa, watu wengi wanataka kusikia chochote kutoka kwa Darassa kwa sababu ni muda mwaka mmoja ikiwa amekaa kimya pasipo interview, hata ikionekana tu kufanya show, hata picha yake tu kuposti katika ukurasa wake wa Instagram. Mwaka mmoja Darassa alijificha, na baada ya mwaka mmoja amerudi na kuachia nyimbo inaitwa Tofauti. Acha tusubiri kama Darassa amerudi kitofauti ama atakuwa ni Darassa yule yule. Usisahau ku drop comment zako katika uwanja wa comment, pia ku like, ku share pamoja na kusubscribe YouTube channel yetu na kuweka notification on ili kwa kwanza kupata update kwa matukio yote ambayo yana trend hapa town.